Ninashukuru sana, ninasema asante pia kwa ajili ya uongozi wa mahali hapa. Tumefika hapa, tumepokelewa vizuri na mwenyeji wetu kama afisa utumishi wetu, mwajiri wetu ameweza pia kutupeleka kwa mkurugenzi. Tumekwenda ofisini kwa mkurugenzi kwa Dr. Ndunguru. Basi Dr. Ndunguru alikuwa bosi wangu, tunafahamiana vizuri sana, kwa hiyo ametupokea vizuri. Lakini ndivyo alivyo, huwa anawapokea watu vizuri. Ukiona kiongozi ametoka kule kwenye kiti chake kule akaja akakaa kwenye kochi na nyie hapo, huyo huwa ni ishara ya kwamba huyu kiongozi pia ni mzuri. Kwa hiyo ametoka kule kwenye kiti amekuja pale, tumekaa pale kwenye kochi, tumeongea ongea mawili matatu, and then akatupa baraka zote. Tukatoka pale na kiongozi wetu hapa, mkuu wetu, tukaweza kuja mahali hapa. Na ninashukuru pia kwamba tumewakuta nyie hapa mnatusubiri. Hilo nasema ni jambo jema. Kwa kifupi ni kwamba tulipata taarifa kwamba mnatarajia kufanya uchaguzi, lakini pamoja na kupata taarifa kwamba mnatarajia kufanya uchaguzi kwa ajili ya kuunda tawi, pamoja na hilo tulikuwa tulishaongea na Ayuma. Ayuma aliwawakilisha kwenye ile semina ambayo ilifanyika mwaka jana kule Dodoma. Ayuma tulikuwa naye, kwa hiyo tulimwambia kwamba sasa kuna haja sasa ya kuja hapo kwenu. Na hiyo haja ilikuwepo kwa sababu kwenye hizi halmashauri kwa upande wa mkoa wa Arusha, halmashauri zote tulizonazo katika mkoa wetu wa Arusha, ambapo Arusha kuna halmashauri 7, wilaya ni 6. Kama kuna ambaye afahamu, wilaya ziko 6 lakini halmashauri ziko 7. Tuna uongozi kwenye halmashauri zote. Wakati tumeanzisha hiki chama mwaka 2013, kitu cha kwanza tulichokifanya ni kuhakikisha kwamba tunapata uongozi wa mkoa. Labda niwape historia kidogo kwa ufupi. Tulihakikisha kwamba tunapata uongozi wa mkoa. Tulipata uongozi wa mkoa. Kwanza tulipata uongozi wa kanda. Tulipopata uongozi wa kanda na kiongozi wa kanda nilikuwa ni mimi mwenyewe. Baada kuwa tumepata uongozi wa kanda kutoka taifa, lakini kilichofuata ni kwamba nilihakikisha kwamba mikoa yote ya kanda kaskazini, tukiwa na maana mkoa wa Kilimanjaro, Manyara, Tanga na Arusha yenyewe inapata uongozi. Kwa hiyo tuliweza kupata viongozi wa mkoa katika hiyo mikoa yote niliyoitaja, lakini Arusha tulifanya uchaguzi, bado akanichagua kwa mimi mwenyewe kwamba ni mwenyekiti wa mkoa.
Washiriki na wageni waalikwa wote pia. Chama cha Madereva wa Serikali Tanzania kilianzishwa rasmi mwaka 2013 kama alivyoeleza mwenyekiti na kupata usajili wa kudumu tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2015. Madereva wa serikali wa Tanzania nzima kwa idadi yao hadi siku tulipofanya mkutano walikuwa 5975. Kati yao wanawake ni 45 na wanaume ni 5930. Malengo ya chama. Wajibu wa kutetea haki za madereva. Madereva kupata ajira ya kudumu. Stahiki ya masaa baada ya saa za kazi. Mafanikio. Swala la kubadilisha muundo wa mishahara yao kutoka vibarua mpaka ajira ya kudumu na kuingia kwenye mifuko ya pension. Haya ni kati ya mafanikio ambayo yalitajwa, kwa sababu sisi kwa hapa kwetu tunaweza tusione hivyo, kwa sababu wengi wetu tuliingia katika ajira ya kudumu moja kwa moja. Kwa hiyo tulikuwa pension and pensionable, kwa maana tulikuwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Lakini kuna maeneo mengine wenzetu walioanza kwenye hatua za vibarua waliendelea kuwa hivyo, na ina maana michango yao haiwezi kuwasilishwa kwa sababu sio waajiriwa wa kudumu. Nadhani tunalielewa hili. Lakini baada ya chama kupambana, wengi wenye sifa, kwa sababu lazima turudi hapa wenye sifa. Hawezi kuajiri watu wote afu ukasema hawa waingie kwa sababu tu ni walikuwepo. Wale walio na sifa walipata ajira ya kudumu na waliingizwa kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Kupata vibali vya mikutano yao ya chama kama hivi leo tumepewa. Haya ni kati ya mambo ambayo zamani ilikuwa ngumu. Umepangiwa kazi, umepangiwa kazi basi. Unatakiwa uondoke. Lakini sasa unaweza kuwasiliana na mkuu wa kituo chako, ofisi yako, kwamba chama kinaomba leo kimepanga tarehe za mikutano na itahakikisha madereva au wahusika wote wanahudhuria. Na haya ni mambo ambayo pia walipiganiwa katika kipindi chote. Kudhibiti matumizi mabaya ya magari ya serikali. Haya ni kati ya vitu ambavyo ilikuwa ni changamoto pia inayohusu madereva pia na maofisa ambao wanatumia hayo magari. Katika kongamano hilo, mada zifuatazo pia zilifundishwa kama nilivyoyataja kwenye maadili katika utumishi wa umma. Alikuja kiongozi kutoka ofisi ya utumishi, alitufundisha, alituelekeza. Ni mada ndefu, mada ndefu. Mimi nimenote baadhi ya vitu vichache, lakini hiyo tutafundishana sisi wenyewe, hatuwezi kuandika yote hapa, haiwezi kuenea. Usalama mahali pa kazi, alikuja pia mtaalamu kutoka OSHA ndio aliyefundisha hiyo mada, mambo gani tunapaswa kuyazingatia sehemu za kazi. Afya ya akili na magonjwa yasiyoambukiza, kutoka daktari kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa alikuja, na ilikuwa mada nzito. Kujiandaa kustaafu kutoka mifuko ya pension kama nilivyotamka hapo awali. Tano ni watu kutoka NMB, mambo yanayohusiana na uwekezaji na ujasiriamali. Maazimio ya washiriki. Washiriki waliazimia kwa pamoja kudumisha maadili ya utumishi wa umma, kuongeza umakini katika kazi zetu, kuzingatia sheria za usalama barabarani, kujiepusha na vitendo viovu. Na tulikuwa na salamu yetu ya chama ambayo ilikuwa inasema dereva makini, wengine wanaitikia uendeshaji salama kwa uchumi endelevu na kazi endelevu. Sasa kabla sijamalizia hiki kipengele, nitaka tuitamke hii salamu ambayo ilikuwa salamu maalum, lakini pia ni salamu yetu sisi ya chama. Matumizi ya magari ya serikali ili kuendana na kauli mbiu yetu, ikisema dereva makini, sisi wote tunaitikia uendeshaji salama kwa uchumi endelevu, kazi iendelee. Dereva makini kwa uendeshaji salama kwa uchumi endelevu, kazi iendelee.
Cha msingi kama mlivyoona na nyie kama mlivyoshuhudia, TPHPA ni sehemu nzuri ya kufanya kazi. Nimefika siku ya kwanza, nimethibitisha hilo. Nimepokelewa na mwajiri wetu, pokelewa na mkurugenzi, mmeangalia mazingira ni mazuri sana. Bila shaka nyie ni mashahidi. Yale yote ambayo mmetukumbusha, tunashukuru sana kwamba mmetukumbusha, lakini nikuhakikishieni kwamba TPHPA madereva hawa wanafanya kazi. Ni binadamu, kama kuna matatizo ni madogo sana ambayo ni ya kibinadamu, lakini hata tukikupa wewe utasema hapa ndipo kufanya kazi, kwa sababu ushirikiano ni wa hali ya juu sana. Kwa hiyo yale mliokuwa mnaongea mnazidi kutuongezea chachu ya kufanya kazi. Na mimi niwaambieni madereva wetu, tunayo kamba mbele yetu, tuivute pamoja. Sawa? Tuvute pamoja kama ambavyo waga tunavuta pamoja, tusivutane. Hicho ndicho ninachomaanisha. Kama iko kamba tuivute pamoja, lakini tusivutane. Lakini hiyo ndio kazi ambayo waga tunaifanya siku zote. Bila shaka maafisa wetu mwajiri ni shahidi, hana migogoro, hana malalamiko yoyote, na sisi tunafurahi pamoja na ndugu yangu pale, afisa mwenzangu, tuko vizuri, tunafanya kazi katika mazingira mazuri, ushirikiano ni wa hali ya juu sana. Tunashukuru sasa kwa sababu tumempata kiongozi, maana wakati mwingine waga zinakuja barua, dereva mkuu naletwa, mwenyekiti ndio dereva mkuu sasa.
Akiutaratibu kwenye upande wa chama, sehemu ya kazi kama wafanyakazi wako wengi, tukiwa na maana ya madereva, anaweza kuwepo dereva mkuu kwa sababu toka zamani ilikuwepo, akawa na huyo wa chama, lakini kama dereva mkuu hayupo, wa chama anafanya kazi zote pia.
Maana Wakati mwingine waga zinakuja barua kwa dereva mkuu.
Yes.
Sasa tunashindwa tumpe nani?
Sawa sawa.
Mimi wakati mwingine nashindwa kuiattend kwa sababu
Mara nyingi dereva mkuu huwa anateuliwa na ofisi,
aha, ni tofauti.
lakini hiyo sijawahi kuona dereva mkuu kuna uchaguzi, sijui.
Na tushamteua ndo huyo.
Na ndio huyo huyo.
Basi.
Basi hamna shida.
Awe huyo huyo.
Basi aendelee tu, hamna shida.
Siaendelee jamani, kuna shida. Akiwa dereva mkuu. Dereva mkuu bwana.
Yeah.
Basi kulingana na kura zilizopigwa, watu wote wana imani na dereva mkuu, wana imani na kiongozi wao, na bila shaka watampa ushirikiano mzuri kama ambavyo tunapewa sisi.
Ndio. Sawa kabisa.
Hatuna wasiwasi kabisa.
Tunashukuru.
Kwa hayo machache, nawatakia uongozi mzuri. Mungu awape haja ya mioyo yenu, Mungu awafanikishe malengo yenu na tufanikiwe kama ambavyo tunahitaji kufanikiwa.
Amina. Amina.
Pongezi kwa hatua hii kwa kupata uongozi wa tawi sasa. Pia niwashukuru mwenyekiti wa madereva kutoka mkoani, nakushukuru sana, karibu.
Asante sana.
Ndugu yangu Mzee Pinda pia nakushukuru. Unajua ukiona wanasema ukiona nyani mzee, samahani kwa kutumia hilo neno, lakini ujue amekwepa mishale mingi. Mimi sidhani kama nitakuwa muongeaji sana kwa sababu mzee ameongea mambo mengi sana. Haya mambo ni ya kukumbushana. Kwa kweli ni mambo ya kukumbushana. Madereva mnajua wajibu wenu. Mmechagua viongozi wenu. Nadhani sasa madereva mambo mengi yataishia huko huko chini. Sijui kusema mambo ya uadilifu, kutunza vyombo vya usafiri, ulevi, usafi wa magari, uniform. Tena nashukuru mkurugenzi mkuu wakati anajitambulisha alisema sasa madereva mnaenda kuvaa suti. Kwa sababu udereva ni kazi pia ya heshima, ndio maana mmepewa dhamana kubwa. Yaani dereva, mhudumu, afisa utumishi, mtafiti, sijui nani, wote kila mtu ameajiriwa kwa kazi zake, na kila kazi ina umuhimu wake. Mkurugenzi mkuu hawezi kwenda Dodoma bila dereva. Kwa hiyo usalama wake, usalama wa chombo, usalama wa dereva mwenyewe iko ndani ya nani? Ya dereva mwenyewe. Kwa hiyo kwanza tunashukuru tumepata chama sasa, tumepata tawi. Unajua wanasema sauti ya watu ni sauti ya nani? Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Yaani hakuna sehemu ambayo watu watakaa hawana nini? Uongozi. Sasa mmewachagua viongozi wenu, kuna mwenyekiti, kuna katibu na mweka hazina. Kama ulivyosema hapo awali, kuna mambo ya ushirikiano. Huwa mimi napenda sana kusema ushirikiano, kupendana. Ukiona mwenzako amefanya jambo ambalo silo, mnamalizana, unamwambia wewe hapo kweli hapo, njooka hapo, hilo gari hapana. Njooka gari limevuka service. Unaelewa? Yaani kwa sababu mnafahamiana, mpendane. Yaani kwa mfano, yaani unajua kwenye umoja kuna mambo mengi, kuna kujumuika kwenye mambo mengi. Pamoja na mambo mengine hata ya kijamii, sio mambo tu ya ofisini. Kuna mambo pia ya kijamii. Lakini mkishakuwa na uongozi ndio mnaweka mambo yenu vizuri. Kuna wakati tunasema tuwe na grupu hata la kwetu la madereva, ofisi ya utawala, wapi? Kwa sababu kuna mambo mengi nje na kazi, kuna mambo mengine mengi. Nadhani nisiwe msemaji sana, kwa sababu mambo yote yameongelewa kwa undani na nani. Tufate kanuni, taratibu, sheria na miongozo iliyopo ili tuifikishe mamlaka yetu mbele zaidi. Iwe mamlaka, wakisema madereva mamlaka ni madereva wa kuigwa. Kama alisema TO, sijawahi kuona mimi kama afisa utumishi, sijawahi kuona lolote baya kwa madereva.
Sawa, tunashukuru.
Ni madereva ambao wanashirikiana. Kwa mfano nitoe mfano kwa mwenyekiti wa madereva. Ana gari yake ina miaka 10. Ni 10 au mingapi?
Zaidi.
Lakini ukiingia lile gari leo ni kama jipya.
Yeye mwenyewe sio mmoja.
Huyu hapa dereva kama mpya, gari na miaka 10, lakini kuna madereva anakaa na chombo cha serikali miaka 2, ukiingia lile gari ulitamani.
Yeye mwenyewe kama mtu akifai.
Lile gari ukiingia ndani inanukia vizuri, ina AC, iko vizuri, na ni gari ya miaka mingi, Land Cruiser. Na madereva wengine, nimetoa tu mfano wa mwenyekiti, lakini madereva wengine yani unakuta gari la miaka mingi kweli, lakini ukikaa lile gari liko comfortable, kila mtu anajua kwa hii ni nini, ni ofisi. Na sisi tuna utaratibu kuwa hatupendi kubadilisha badilisha magari. Yaani kwa mfano tukimpa Ayuma gari, tunapenda kuwa aliendesha yeye, labda kama kuna, sio kwamba hata aliendesha mtu mwingine, lakini kama hakuna umuhimu anaendesha dereva yule yule gari. Kama kuna umuhimu hakuna shida, hakuna kipingamizi. Swala lingine nadhani ni washukuru wote kwa kuhudhuria. Najua leo mlikuwa na shughuli nyingine, lakini nimeona ni muhimu leo kuja kuchagua uongozi wa chama chenu. Kuhusu makato, sisi kwa sababu chama pia, nguvu ya chama pia ni pesa. Kwa hiyo kama mmekubali kuwa na chama, lazima pia mkubali kuchangia chama ili chama kiweze kwenda mbele. Kwa hiyo kama mtakubaliana wenyewe, kama mtakatwa, kama mtalipa yale zile tozo, mkianisha grupu lenu pia ni sawa, hilo litakuwa ni ndani ya uwezo wenu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru mwenyekiti wa mkoa, mjumbe wa mkutano mkuu taifa.